Kanyage kwenye maji. Unawajua watu wewe? Unawajua roho za watu jinsi walivyo? Kuna watu hawawezi kuvumilia kuona unabarikiwa. Hawezi. Lakini nikupe siri. Naomba leo tibu huu ugonjwa. Usiache kushangilia baraka za watu. Jiambie kabisa, kila familia ina chipukizi. Nami nitatoa chipukizi katika shina la Yese. Pengine familia fulani haikuwa na historia nzuri, kuna ligogo liko hapo. Mungu anatoa chipukizi. Kuna mtu ameandaliwa kuibariki familia hiyo. Hata ufanyeje huwezi kuzuia. Wapo wengi wanahangaika kukata machipukizi ya watu. Huwezi. Hutaweza. Machipukizi ambayo Mungu ameamua kuyachipusha kwenye mashina ya watu. Ziko familia ambazo hazikuwa na mtu, zilikuwa chini, wanalala chini. Lakini mmoja akatolewa chipukizi pale, pop. Anaanza kujenga. Wewe unazunguka tu na dera lako pale. Watu Freemason, oh sijui nini. Shida tu kushindwa kukiri baraka za Mungu. Kwani Mungu hawezi kumpa mtu gari? Mungu hawezi kumjengea mtu nyumba? Kwa nini mnaita kila kitu Freemason? Mungu ni dhaifu hivyo? Mungu wetu ni dhaifu kwamba hawezi kununulia gari mimi? Hawezi kujengea mtu nyumba? Kwa nini mtu ametoka hapa ameenda kukopa kiela chake, anakatwa kidogo kidogo? Amejenga chap huku anakatwa kidogo kidogo, anaugulia, wewe hujui. Anajenga haraka chap, ananunua na kigari ili aweze kwenda kazini kwa raha. Huku anakatwa kidogo, wewe hujui. Unaanza kusema unaona. Na bahati mbaya itokee kama kuna ndugu yako alikufa mwaka jana, ndio utaelewa vizuri connection. Au kuna mtoto wako alikufa akiwa mdogo, utaelewa. Unasikia oh, alitoa sadaka huyo, unaona. Tunasulubishana kwa vitu vya uongo. Ndugu zangu wapendwa, kiburi. Ukiona hivyo vitu hivyo kama unavyo vya kutaka kujionyesha onyesha kwa kila kitu unachokifanya, unataka kuwadhihirishia wengine kwamba wewe ni mkuu kuliko wengine. Hii ni dhambi ya kiburi ambayo naambieni, wala si wafichi mapadri wenzangu, wala si wafichi watawa wenzangu, wala si wafichi nani yoyote aliyoko hapa. Hii dhambi imeua mapapa, makardinali, maskofu, waumini, walei, watu maarufu. Dhambi ya kiburi. Kwa sababu ukiwa nayo hujui kama unayo. Sasa nimekuambia vitu ambavyo vinaonyesha indication, zinaonyesha kwamba wewe unayo. Kama upo kwenye hiyo, je, wewe si moja hapo mwenye hizo sifa kati ya hizo nilizotaja? Utajijo. Tuendelee. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, tumeshajua maana ya kuitwa kwa jina la Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, hiyo tumeshaeleza. Jamani, nyenyekeeni ili muweze kupata moyo wa Mungu. Pambaneni, jishusheni, jinyenyekesheni, acheni tamaa za kutaka kujipandisha juu. Ukipanda kwenye mti ukashindwa kujua mwisho wa mti, utarudishwa chini. Utapanda tu ukifikiri unaendelea tu, baadaye gravity itakurudisha chini. Njoo. Unyenyekevu unakuja kabla ya heshima. Aliyekaa chini akianguka haumii. Aliye juu akianguka anaanguka vibaya. Jishushe. Mti wenye matunda una tabia ya kunyenyekea. Wewe unashuka hivi, watu wanachuma. Kama Mungu amekubariki, mume wako amekununulia kagari, ameuza madini huko akakununulia kagari, unakuja nacho kanisani, naomba uje nacho kwa adabu. Usishike ufunguo kama vile sakramenti kuu inapita. Kila saa chini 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 chini, unajua siku hizi na gari tunaelewa. Tulia. Hizo ni fadhili za Bwana, umebarikiwa sawa, basi kaa na adabu. Acha majivuno. Jishushe, kaa kawaida. Tena wape lifti watu. Mungu atakuuliza umewapa lifti wangapi? Hata kuambia gari yako ilikuwa V8 au Harrier.
Hao ilikuwa ni hadi top. Hata kuuliza, atakuuliza wangapi? Una nyumba nzuri, utaulizwa umekaribisha maskini wangapi? Utaambiwa ilikuwa na square mita ngapi? Uliweka tiles za kizungu sio za wapi? Utaulizwa mambo hayo. Unaulizwa tu wewe umetumiaje hizi fadhili za Bwana na wenzako. Nchi imejaa ni za Bwana, sio za kwako. Zote ni za Bwana. Ni za Bwana, sio zako. Hata wewe mwenyewe ni wa Bwana. Ulicho nacho ni dhambi zako tu, ndio mali yako binafsi. Haya, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, alafu baba watafanyaje tena?
Na kuomba
Na kuomba au kusali. Sasa tujiulize, tunasali vipi? Na kuomba. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, tumeshajua namna ya kuitwa kwa jina langu, kujinyenyekesha, alafu na kuomba. Huwa tunaombaje? Sala zetu huwa tunasalije? Roho ndiye anayetufundisha namna ya kusali. Hatujui kuomba. Tukiomba tunaomba vibaya. Hey Mungu, naomba niwe kama Dangote. Dangote. Hey Mungu, naomba niende Marekani. Alafu ukafanya nini? Sala gani unasali? Hey Mungu, naomba niweze kuwa na gari kubwa. Utatugonga wewe. Mungu anajua tabia yako. Kuna maskari hawapei bunduki. Ukiona askari ana bunduki, ana hekima na anajua kustahimili hasira yake. Kuna mwingine ukimpa bunduki hapo ataweza akaona panya amepita kusikia piu. Mungu anajua ni vitu gani akupe. Anafahamu uwezo wako. Kuna mtu hapa sasa hivi akiambiwa kuna milioni 20 namsubiri nyumbani, hataweza kusali tena hapo. Kuna wengine wanasema 20 baba, sema tu hata 200,000 tu. Kuna watu hapa mngekuwa na milioni 100 msingekuwepo hapa kwenye hija, msingekuja. Kuna wengine Mungu ameruhusu baadhi ya matatizo ya kupiga tizi. Yaani yale ni kama kocha anakufundisha namna ya kushinda mechi za maisha. Mungu anakupa, unakuta ulikuwa hausali hata kidogo. Mume wako alikuwa mwema tu. Ghafla mume wako anaanza kunywa pombe. Anaanza kukutesa. Baadaye unauliza, jamani nifanyeje mume wangu? Unakwambia njoo charismatic. Njoo tusali. Unaanza kwenda charismatic. Kwa hiyo nikisali atarudi, twende. Unaenda kule unapigwa tizi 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 tizi. Baadaye kuna paka sala ya Rita wakasha, kuna hiki. Kuna Bikira Maria mfungua mafundo, kuna na hiyo, Unapigwa tizi tizi, unajua sala zote. Na sala zote unazielekeza kwa mume wako. Mungu, naomba mume wangu abadilike. Na kuambia hata Mungu akija kumbadilisha baadaye, hutaweza kurudi tena kule kwenye ujinga wako. Utajikuta tayari unapenda zile sala na utakuwa mtu wa sala. Kuna watu hapa walikuwa hawasali, lakini matatizo yamekuwa mwalimu wao na sasa hivi wako fiti. Kuna watu hapa mkiachwa kwa starehe, hamtakaa mkanyage kanisani. Hamfiki. Mungu ameruhusu baadhi ya matatizo yawapige mpate shida kidogo, ili mwanze kutafuta huruma yake iko wapi. Na mkishaipata baadaye anakupiga tizi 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 tizi. Baadaye unashangaa umeshazoea, huwezi tena kurudi nyuma. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, namna ya kusali, rekebisha sala zako. Sala za maonyesho hatutaki. Tunataka sala za watu zinazotoka moyoni, zenye uhusiano mzuri na Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, wataomba, alafu baba
na kunitafuta uso
na kutafuta uso wa Mungu.
Na
Bali baba, bado tulia baba. Story tunaenda kidogo kidogo. Bali mimi. Jamani waheshimiwa wale mliokuja kuheshimiwa, naomba pengine mlikuwa mmezoea hivyo, naendelea kuwakumbusha kwamba ukija kanisani ukiimbishwa na padri unaimba kama kawaida, muumini wa kawaida. Bali mimi, fungueni midomo wote twende. Bali mimi katika haki. Hivi nani ana sura ya kushibisha jamani?
Niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Ya Mungu ukitazama yani unashiba. Nani mwenye sura ya kushibisha hapa mwenzetu? Mwae kuwaza hivyo. Nani mwenye sura ya kushibisha? Ni Mungu peke yake. Akitazama uso, akitutazama tu tunashiba. Sasa wakati mwingine tunasali si kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Tunasali, tunaomba vitu kwa ajili ya vitu vyetu ambavyo hivyo hapo vinatufanya tuwe mbali na uso wa Mungu. Hatuendi tena kanisani. Kuna watu wamepiga magoti jamani. Kuna watu wakati wakiwa wadogo walikuwa na mama zao wanapiga magoti wanaomba, Mungu, naomba nifaulu form 4. Naomba nifaulu chuo baba. Nipate GPA 0.4, 0.5 ikiwezekana. Nisaidie hata kama ni 3.5. Naomba hata distinction sawa tu. Wamesali na Mungu amejibu. Lakini baada ya kupata hawatafuti na uso wa Mungu. Wanatafuta vitu vingine. Wako mabinti walikuwa wema, walikuwa wanasali, wako shirika la Bikira Maria, wengine walikuwa walianzia utoto, wanarusha maua, sisi ni watoto wa Mungu. Lakini sasa hivi wamekuwa hawashikiki. Kila saa Bwana Yesu asifiwe. Umepata wapi haya mambo? Oh, amina sana. Unauliza, wewe si ndio ulikuwa unarusha maua? Ni vitu gani umejifunza tofauti ni? Mbona imani yako hauilindi tena? Ndugu zangu wapendwa, wapo wengi wametendewa mengi na Mungu, lakini baadaye wameenda kutafuta vitu ambavyo sio. Yaani umeshindwa kuwa wakala wa Mungu. Siku zote ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Ukisema ufalme wa Mungu, manake kuna mfalme kwenye huu ufalme ambaye ni Mungu. Na ufalme wa shetani, kuna mfalme kwenye huu ufalme ambaye ni shetani. Shetani ana wafuasi wake kwenye ufalme wake. Mungu ana wafuasi wake kwenye ufalme wake. Hawa siku zote wanapambana kupata wafuasi kutoka huku waje huku, na hawa huku wanapambana hawa huku watoke huku waje huku. Sasa wengi wamekubali kuibiwa. Umekuwa cheap. Kuna watu wanashindwa kukataa dhambi. Uwe mkali wakati mwingine. Uwe kama kompyuta. Kompyuta ukiweka program ambayo sio hiyo inasema tiring. Kwamba this program is not mine. I cannot afford. Siwezi. Tiring. You know. Kompyuta inasema hivyo. Kama ni yenyewe unasikia tiro, sawa. Tiring, umekataa. Wewe ni mama wa ndoa. Umeshainstaliwa program. Mume wako ndio kila kitu chako. Tiro. Akija mtu ambaye hahusiki, tiring. Unafanya biashara, si unauza uji, unafanya nini? Vijana wanakuja wanakushika tu kiuno, unaona saa tu tiring, kila saa tu tiring. Usikubali. Mimi ni padri wa kanisa Katoliki. Yaani kuna mazingira ukiniweka nafanya tiring. Siruhusiwi, haipo program. Hii ni program kwa ajili ya Yesu tayari. Programmed. Unakuja unaweka program zako, haziendi tiring. Jifunzeni kusimamia wito wenu. Wapo watu wanajilegeza legeza hovyo. Hey, kwa sababu unapika chapati unaogopa utapoteza wateja. Bodaboda wote wanakuja wanakushika, mama nani? Mama mkwe. Basi jamani mnanisumbua. Unashindwa kuwa mkali. Kuwa mkali. Onyesha mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio kitu cha kuchezea bwana. Watu wanacheza cheza na mwili wako, no. Resist. Onyesha kwamba mimi ni tiring. Mtambo umesetiwa kwa ajili ya program. Ikifika unapita karibu na kanisa unasikia tadang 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 tadang. Angelus, mtambo umesetiwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Malaika wa Bwana. Yaani ni program ambayo iko installed, inajulikana. Huwezi kengele igongwe upotezee tu. No. Ni program hiyo.
Unapita mbele ya kanisa, tukumbuka tulikuwa wadogo, nilikuwa naenda na bibi sokoni. Hatupiti mbele ya kanisa bila kuinama na kusali. Siku hizi vijana wanapita tu. Kazaneni kuinstall hizi program kwa vijana na watoto, weka program. Wajue kuamka asubuhi kuna kusalimia. Nakumbuka nilikuwa nakaa na babu yangu asubuhi, ukiamka ukimsalimia hakubali kabla hujaenda nje. Toka nje kwanza ukamsalimie Mungu kwanza, ndio rudi. Nilipokuja utawani nikakikuta kitu kama hiki. Hatusalimiani kabla hatujasali. Na padri, wale ambao mnapenda kumfuata padri kabla ya misa, sio sahihi. Baba samahani. Padri ameandaa mahubiri, ameandaa neno, anaenda kulisema pale. Muache kwanza aonge Mungu kwanza, baadaye mtaleta matatizo yenu baadaye. Ukiona padri amekupita usifikiri anajivuna. Ndio hivyo amefundishwa, anajua. Hatusalimiani na waumini kabla ya misa. Labda kuwe na grave reason, yani kuwe na sababu ya kipekee, ikiwa kuna mtu anakufa hivi. Lakini tu baba samahani, baba. Mwache. Mwache. Na ndio maana hata sisi makuhani tunajua haturuhusiwi sana kuungamisha kabla ya misa. Kwa sababu unaweza kukuta umeandaa mahubiri yako, umepanga pointi zako hivi za kusema. Mtu anakuja anaungama, kati ya pointi zako za mahubiri ameungama kama tatu. Unaambiwa zitoe, ili wakati unahubiri asifikiri kwamba umerudia dhambi zake, asijisikie vibaya. Ndio hivyo tunaambiwa, tunajua hizo ni siri na wamegea kama mjui. Wakati mwingine mnatuhukumu kwa sababu mtujui. Sio vitu kila kitu tunawaambia. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaacha, tunaotoa. Kwa hiyo ukiona pale mwambia kwenda mbinguni ukiwa kipofu, ngoa. Kuna baadhi ya mambo kuyangoa inahitaji ujasiri wa hali ya juu. Kuna baadhi ya mambo kuyaacha inahitaji ujasiri wa hali ya juu na kuacha njia zenu mbaya. Ndugu zangu wapendwa, dada kama huyo anakueleza, father, sasa nifanyeje? Nani atanilipia na sina msaada wote? Naogopa kuwa muhuni. Nimeamua tu nikae naye tu. Dhambi ni dhambi, hata urukeruke hata uende wapi. Acha. Wewe ni mlevi. Umeungama leo, baba mimi kwa kweli dhambi ulevi. Baba nalewa, yani siwezi kuona Keivanti nikaisamee baba. Yani baba mimi na konyagi nikwambia wacha tu. Serengeti. Sio jambo rahisi, linahitaji ujasiri. Wengi tunaungama lakini hatumaanishi, hatuweki jitihada. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mlevi. Akaamua kumwambia Mungu leo hii. Ameamka asubuhi akakuta kreti liko hapo, amekunywa jana yake. Akasema, Mungu wa majeshi, nimekuwa maskini, nimeshindwa kununua kitu cha maana kwa sababu ya ulevi. Naomba leo niache ulevi. Na kukudhihirishia kwamba nimeacha ulevi, naanza kupasua hizi chupa. Akachukua chupa ya kwanza, piga kwenye ukuta, pili piga, ya tatu piga. Akashika moja ambayo haijafunguliwa. Akasema, wewe kaa pembeni, huna hatia yote. Hujamkosea mtu yote. Wakati unaenda vitani, vaa silaha za vita. Tambua vita vyako unavipigania wapi. Mwewe anajua vizuri kwamba akipigana na nyoka kwenye ardhi huwa hashindi. Nyoka na misuli anaweza akajisokota naye akambana.
Anachokifanya mwewe ni kukumnyanyua nyoka juu. Anabadilisha uwanja wa mapambano, battlefield. Anapambana naye huko juu. Nyoka ana shida ya gravity. Anaogopa kudondoka. Kwa hiyo mwewe yeye ana mabawa, hana shida. Anaendelea kumchana nyoka kidogo kidogo akiwa huko juu mpaka anamuua. Na wewe tambua ni wapi ukienda unaanguka kwenye dhambi. Unajua kabisa huyu mama sijawahi kwenda kumsalimia nikatoka salama. Sijawahi kwenda kusalimia, lazima anidondoshe tu. Unaenda umejipaka petroli, unapita karibu na mshumaa. Umebeba mkia wenye manyoya na unapita karibu na moto. Umeweka mayai mfukoni, unataka kucheza mziki. Haiendi. Ndugu zangu wapendwa, wekeni silaha, wekeni namna ya kupambana na dhambi mkiwa njiani kama mahujaji. Jitahidini. Kila ambaye amejiona kuna dhambi ya kurudia rudia, jiwekee mkataba leo. Umekutana na Mungu kipekee, jiwekee we. Sio rahisi, ni vita, vita ya tatu ya dunia. Mtu yote anaweza kushindana na tamaa zake akizishinda, amemshinda adui mkubwa kuliko wote duniani. Yaani ukiweza kupambana na tamaa zako, ukaweza kuzicontrol, wewe ni bingwa.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.